Kuna muda mwingine unaweza ukawa unashangaa vile ambavyo watu wanafanya. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya vitu vingine, wewe unaweza kahisi kwamba hichi kitu anachokifanya huyu mimi sikiwezi. Na imefika wakati unakuta wachungaji wako bize, wanafukuza mapepo, wanaondoa majini kwa watu, wanafukuza vitu, wanatabiria watu, wanaona wao wanajiona kama wao ndio mamasta hivi, wanatamani kuabudiwa. Sasa unakuta wamekaa wanazunguka, wamekaa tu mahali, wanatamani kuabudiwa, wanatamani kusujudiwa. Lakini my friend, nikwambie kitu kimoja, kuna siri ambayo unafichwa. Sikiliza, kufanya miujiza, kujua maisha ya watu, kuponya, hiyo ni kazi ya kila Mkristo anayemwamini Yesu. Yaani mtu yoyote yule ambaye anamwamini Yesu ana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Wala sio kitu cha ajabu sana, wala sio vitu vya kushangaa sana. Tatizo kubwa ambalo linakusumbua, linalosumbua watu wengi ni uvivu tu. Yaani uvivu unasumbua watu hujapata kuona. Watu wanadhani kwamba mtu fulani anafanya miujiza fulani, sasa yule ndio wa kufuata. No, miujiza kila mmoja anafanya. Yaani kila mmoja, hiyo ni Mkristo yoyote yule ambaye anamwamini Mungu ana uwezo wa kufanya miujiza. Kataa unavyokataa, unajua watu wengine wanasema hizi nguvu wamepewa watu fulani ndio wanaweza kufunga. No, Wakristo wote wanaweza. Kikubwa tu wewe muamini Mungu. Sasa hivi ishara hizi zitaambatana na wale wamwaminio. Kwenye Biblia imeandika hivi, ishara hizi zote zitafuatana na wale waaminio. Tuache bwana kudanganya watu. Ubaki wewe tu, no. Kikubwa tu ni wewe muamini Mungu basi. Yaani hiyo ndio point kubwa, ni wewe tu kumwamini Mungu. Kwa hiyo ongeza kiwango chako cha kumwamini Mungu. Unapoongeza kiwango chako cha kumwamini Mungu ndio unafanya utembee na nguvu za Mungu.